Sura.
قال رحمه الله تعالى: ولما سمعت قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الرحمن أنكروا ذلك، فأنزل الله: وهم يكفرون بالرحمن. قال حفظه الله تعالى: المعنى الإجمالي للأثر: يذكر الرحمن، يعني حين كتب بسم الله الرحمن الرحيم في صلح الحديبية، فقالوا: أما الرحمن فلا نعرفه ولا ندري ما الرحمن ولا نكتب إلا باسمك اللهم، فيكون هذا هو سبب نزول الآية. وقيل قالوا ذلك حينما سمعوا الرسول صلى الله عليه وسلم يدعو في سجوده ويقول: يا رحمن يا رحيم، فقالوا: هذا يزعم أنه يدعو واحدا وهو يدعو اثنين، الرحمن والرحيم، وهذا سبب آخر لنزول الآية، ولا مانع أن تنزل الآية لسببين أو أكثر. وتقدمت هذه الآية وما يتعلق بها في أول الباب. ما يستفاد من الأثر: أولا، ثبوت الأسماء والصفات لله عز وجل. ثالثا، أن تعدد الأسماء لا يدل على تعدد المسمى. ثالثا، مشروعية دعاء الله بأسمائه وصفاته.
Naam. Walamma sami'at Quraish Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Rahman, Makuraish walipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam analitaja jina la Allah la Ar-Rahman, ankaru dhalik, walilikataa, walipinga hilo jina la Ar-Rahman. Faanzala Allah, akateremsha Allah hii aya ambayo mwanzo wake ni kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alayhim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman, yani na wao makufar wanalikufuru jina la Ar-Rahman, yani wanalikanusha, wanasema si jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-maana al-ijmali lil-athar. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awalan akawakemea na kubainisha kwamba wamekufuru na kwamba hii ni kufuru. Naam, yani kupinga jina katika majina yake. Al-maana al-ijmali lil-athar, maana ya ujumla hii athar, yadhkuru ar-rahmana, yani hina kataba, yani walivyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandika jina la Ar-Rahman, Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika sulhul Hudaybiyah Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo makufaru wakapinga, wakasema faqalu, wakasema amma ar-Rahmanu fala na'rifuhu, ama jina la Ar-Rahman hatulijui, wala nadri ma ar-Rahman, na hatujui ni kitu gani hicho Ar-Rahman, wala naktubu illa bismika Allahumma, hatuandiki isipokuwa bismika Allahumma, wanajua jina la Allah. Fayakunu hadha huwa sababu nuzuli al-aya, kwa hiyo hii ni sababu ya nuzuli ya aya. Atharia amepokea al-Bukhari katika sahihi yake. Waqila, na inasemekana, qalu dhalika hinama sami'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u fi sujudihi wa yaqul. Qila, kwamba walisema hivyo, yani walipinga jina hilo la Rahman, la Ar-Rahman, walivyomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u fi sujudihi, anaomba wakati amesujudu, wakati amesujudu anaomba, wayaqulu, anasema ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim. Faqalu, wakasema hadha yaz'umu annahu yad'u wahidan wa huwa yad'u ithnain, huyu anadhani kwamba anamuomba, anatangazia watu na kudai kwamba anamuomba na kumwabudu Mola mmoja, kumbe anamuomba na kumwabudu, anakuabudu waungu wawili, kuna Rahman na Rahim. Yani kuna Mungu anaitwa Rahman na kuna Mungu anaitwa Rahim. Unaona akili za kikafiri, akili za kikafiri siku zote zichaji. Kufuru ni mbaya sana, inakupoteza hata anakuwa akili yako haifanye vizuri. Ndio maana anaulizwa afala taqilun, hivi akili zenu hazifanye akili? Sasa mambo gani haya? Yani Allah ana sifa hizi zote ni sifa za Allah, yote ni majina yake. Wao wanasema ni waungu tofauti, kuna anaitwa Rahman, anaitwa Rahim, anaitwa nani? Angalia tumetoa mfano hapa kwamba mtu anaweza akaitwa majina zaidi ya moja.
Na kila jina likiwa lina sifa yake. Huyu anaitwa Siwema, yani wewe unaitwa Siwema, huyu anaitwa Cha Usiku, huyu anaitwa Siwema, huyu anaitwa Cha Usiku. Huyo mtu mmoja, lakini Siwema, Cha Usiku, huyo huyo. Lakini Siwema ina maana yake, cha usiku ina maana yake, cha kuzurura labda ndio usiku usiku inaitwa cha usiku. Siwema labda hana wema, kaitwa Siwema, yani si ya kukataa. Kwa hiyo anazurura afu hana wema na mshari labda. Kwa hiyo umeona, lakini mtu huyo huyo mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina na sifa ambazo zina maana nzuri yasiyokuwa na aibu wala mapungufu. Anasema, kwa hiyo anasema Mtume anaomba waungu wawili, kuna Rahman na Rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawarad, akateremsha majibu. Wa hadha sababun akharun linuzuli al-aya, na hii ni sababu nyingine ya kuteremka hii aya. Wala mani'a an tanzila al-ayatu lisababaini au akthar, hakuna shida, aya moja inaweza ikateremka kwa sababu ya, yani baada ya kutokea sababu, yani kwa sababu ya matukio mawili au zaidi. Yani kukawa na tukio ikateremka aya ile, kukiwa na tukio lingine Jibril akiteremsha tena aya ile ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa imeteremka mara mbili. Mawjud, hii ipo katika asbabi nuzul na vitabu vya usulu tafsiri vinabainisha, vitabu vya asbabi nuzul vinabainisha. Wataqaddamat hadhihi alayat wa ma yataallaqu biha fi awwal albab, aya hii imeshatangulia mwanzo wa mlango. Ma yustafadu min alathar, miongoni mwa faida zinazopatikana katika athari hii, thubutu alasma'i wasifati lillahi azza wa jalla, kuthibiti kwa majina na sifa ya Allah kwamba ni wajibu kuthibitisha. Kwanza amethibiti majina na sifa nzuri zisizokuwa na mapungufu ya aina yoyote, na ni wajibu kuzithibitisha. Thaniyan, anna taaddud alasma'i la yadullu ala taaddud almusamma, kwamba kuwa na majina mengi haina maana kuwa vinavyoitwa ni vingi, yani kuwa kitu kimoja kinaitwa na majina, kinaitwa majina mengi inawezekana, haina maana kwamba kilichoitwa ni zaidi ya kimoja. Yani mtu anaweza akaitwa kwa majina mengi, mtu mmoja anaweza akaitwa kwa majina mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ana majina zaidi ya moja: Muhammad, Ahmad, Mahi, Hashir, yote ni majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila moja lina maana yake. Thalithan, mashru'iyatu du'ai llahi biasma'ihi wa sifatihi, kwamba ni sheria na inajuzu kumuomba Allah kwa majina yake na sifa zake. Na hii ndio tawassulu ash-shar'i, ndio tawassulu inayofaa, kumuomba Allah kupitia majina yake na sifa. Unasema ya Rahman irhamni, ewe mwenye kurehemu, mwenye mwingi wa kurehemu ni rehemu. Ya Rauf ya Ghafur ighfirli, ewe mwingi wa kusamehe nisamehe. Kwa hiyo umepitia majina ya Allah kumuomba Allah msamaha. Ya Razzaq urzuqni, ewe mwenye mwingi wa kutoa riziki ni ruzuku. Hii ndio tawassul inayofaa. Ama kufanya tawassul kwa maiti, sawa sawa maiti huyo awe Mtume sallallahu alaihi wasallam au shekhe yuko kaburini, hii ni bid'a, haifai. Ukasema namuomba Allah, nakuomba unisaidie kwa jahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni bid'a, mejuz, ni uzushi. Naomba unisamehe kwa cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahada kwa cheo cha Mtume. Yani Allah aweza kukusamehe mpaka cheo cha Mtume kifanye nini? Yani cheo cha Mtume mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Cheo cha mtume mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah ana msaidizi katika kutoa msamaha, katika kuumba, katika juzu. Allah nisamehe kwa baraka za shekhe fulani, haijuzu. Bid'a na shirk ni juzu. Atawassul ya kisheria namna tatu tu, hakuna ya nne. Kuomba kupitia majina ya Allah na sifa zake kama tulivyoona. Namba mbili, kuomba kupitia matendo yako mazuri uliyoyafanya kama ilivyokuja katika suratu Ali Imran, Rabbana amanna faghfir lana dhunubana, e Mola tumeamini, faghfir lana, kwa sababu ya kuamini kwetu tusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo tumefanya tawassul kupitia matendo yetu mema, au kwa wale ambao walizibwa, waliingia katika pango wakazibwa na pango likajiziba, kila mmoja akaomba akatawassul kwa matendo yake mazuri. Na aina ya tatu na ya mwisho, hakuna ya nne, ila an taquma saa, ni kumuomba mtu ukidhani Muislamu ni mwema akuombee dua. Unadhani ni mwema, shekhe, niombee dua, ninaumwa bwana, katika swala zako huko niombee dua, au kikao ukinikumbuka niombee dua. Hii jaiz, sio unamfuata kaburini mtu kashafariki, naomba uniombee. Hadha shirku na bid'a, bali una fulani bin fulani niombee dua bwana, nina matatizo. Na sio hii dua maalum wanayoweka baadhi ya mashekhe waganga, dua maalum kila Jumapili au kila mwisho wa mwezi, au yanakusanya wanawake huko katika mitaa na katika viwanja, unamwagiwa maji, sio nakuwa kama vile ushakuwa na wale mapadri, kama nakuwa kama wale mapadri wanaodanganya watu na maji ya Kinigeria. Nao wanafanya hivyo, wanachukua maji wanamwagia watu wanawake wa Kiislamu na majumba yao wanajiangusha, watu wamepandisha majini kama vile wanaofanya wale. Eshi hadha uwizi, tapeli, hamna kitu. Ma yajuzu hadha, haifai namna hii, utapeli Waislamu na kuuza maji chupa 5,000, nasomea pipa zima afu chupa chupa zinajazwa 5,000 5. Kuna dua maalum kila Jumapili. Tapeli huo ni utapeli, mafi. Nani kafanya hivyo katika ashabi Nabii sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya hivyo, kutapeli tapeli Waislamu, kuwadhalilisha kina mama wa Kiislamu.